Kukakata naye udugu ni kosa. Huwezi kukata naye udugu isipokuwa utamchukia kwa ile dhambi aliyofanya, lakini kukata udugu haiwezekani, kwa sababu kuua ni katika madhambi makubwa, na mtu kufanya dhambi kubwa hakuondoshi udugu. Sijui umenielewa? Ule udugu hauondoki, lakini je, nitamchukia kwa ajili ya hii dhambi? Utamchukia kwa ajili ya hiyo dhambi, lakini haki za udugu ziko pale pale. Sijui umenielewa shehe wangu? Sio na wewe tena unasema usinizike tusijuane. Haiwezekani. Dhambi ya kuua ni kubwa, lakini haipelekei watu wakate udugu, kwa sababu inawezekana katika kukata huo udugu ndio kukamfanya awe mbaya zaidi, lakini mtakazokuwa naye karibu apewe nasaha. Sisi tumeelewana shehe wangu? Lakini atakayemuua anayetakiwa kumrithi hatorithi tena. Wewe ukimuua baba yako hurithi, huwezi kumrithi baba yako, sawa? Hata kama mnasafiri naye kwenye gari, wewe ndio dereva, mmeenda mmepata ajali kuu, afu upande baba yako ndio kafa, si mmepata ajali, we hurithi. Mbona mimi sikukusudia? Hatutazami kukusudia. Yaani kila atakayeua tulikuwa tunaangalia amekusudia, basi kila mtu atasema sikukusudia. Kwa hiyo hata baba akimuua mtoto ili arithi, sheria inamnyima kurithi kabisa, inamtoa kwenye kurithi. Kwa hiyo ukiua ili urithi, sheria inakunyang'anya huo urithi wenyewe, huwezi kurithi tena.